Pengine kwa hizi hoja za Yanga, Evans Evodius, kwa sababu mzee wangu Steven Mguto yeye ni mtu wa kutumia busara sana na anapenda busara itumike. Sio mbaya Almas Kasongo na Steven Mguto, hapa natumia tu akili yangu ndogo sana, nao wakatumia busara wakakubaliana na hoja za Yanga ili mambo mengine yaendelee. Wewe unaweza ukabainisha vipi hapo?
Issue sio wao kukubaliana. Yanga si ndo hawataki hao. Yaani unakubaliana nini na watu ambao hawataki?
Sasa wao si ndio wajiweke pembeni wang'atuke?
Si kuna utaratibu? Kwani mimi nitatoka tu nyumbani kwangu niseme bana leo mimi kuanzia sasa? Si kuna utaratibu wa vitu vya kufuata?
Ndio kwamba tumekosa imani na Steven Mguto pamoja na Almas Kasongo ambaye huyu ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi na mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Basi. Yes.
Nilikuwa nafikiria kwamba Almas Kasongo na Mguto wang'atuke ili wapishe mambo mengine yaendelee.
Sema po. Mpira wetu si una vitu vingi sana. Yaani una vitu vingi vya kushangaza na vya kustaajabisha. Jana tulikuwa na mama mdogo nilimwambia kitu kimoja.
Ndio.
Yaani watu ambao hamna imani nao ndio wanaosimamia mpira wa nchi hii, bado mnacheza.
Ndio. Ya.
Yaani kwa nini mnacheza wakati hamna imani na hao wanaoendesha huo mpira?
Kabisa.
Yaani kwa nini? Ila yote haya yamekuja ni kwa sababu ya mchezo wa dabi kuhairishwa.
Ya.
Naamini hata malalamiko ambayo Hansi anasema hizo barua yenye kurasa 167 zimekuja baada ya mchezo kuhairishwa.
Ndio.
Hayo mambo ya watu, matokeo ya watu wengine kupendelewa, referees kuwa na makosa mengi kwa baadhi ya timu, hata wao pia naamini walitakiwa kujiweka kwenye hiyo barua kwamba hata sisi tumewahi kupata upendeleo wa baadhi ya referees, nyie kama viongozi mnawachukulia hatua gani hawa watu? Ila kuwa mention watu wengine bila nyie kujiweka pia ni tatizo lingine, kwa sababu sitaki kuamini kwamba ni timu 15 tu ndo zimepata favor ya referees, wao hawapo.
Ya.
Kuna matukio yametokea hapa yanawafavor wao, ila kwenye hiyo barua uwezo wakuta wakijiweka kwa sababu ni wao.
Ya.
Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja, yani kuna vitu vingine ni kwa sababu tu tuna hiyo nguvu, tukiongea tuna idadi kubwa ya mashabiki, wafuasi watakuwa tu mgongoni kwetu, ila sijaona hoja yoyote ya msingi. Unazungumzia tukio la mechi ya Azam, kipindi hicho linatokea, ulikuwa wapi? Kwa nini hukuzungumza?
Walipeleka malalamiko wakasema limepelekwa kwenye kamati husika.
Walifuatilia mwisho wake umekuwa wapi?
Sasa usipopewa majibu unafanyaje?
Labda
Si lazima ufuatilie ambacho umekipeleka,
Twende taratibu kwanza. Twende taratibu kwanza.
Mkai na mimi kidogo nichangie hapa anaposema.
Nilitaka Evans amalizie,
Okay.
kwa sababu mimi naamini yani wewe huwezi ukapeleka mashtaka mahali alafu ukakaa tu nyumbani kwako.
tutakuja kamanda. Evans, naam. Naam.
Ukipita mwaka mzima hakuna chochote kilichotokea.
Yeah.
Kama haya ambayo ameyapeleka leo na yenyewe akiachwa kama yalivyo, kama ambavyo walipeleka la Azam na Simba watu wakasahau.
Yeah.
Ukipeleka na haya 167 uliokusanya ukaweka huko na watu wakachukua wakatia kwenye draw wakasahau. Shida ni ya nani? Tatizo ni la nani?
Sasa unajua hapo kwenye hiyo hoja ambayo umezungumza vizuri sana. Ndio maana nilizungumza kauli moja kubwa sana. Linapotokea jambo unaweza kuyafukua mambo mengine yakawa sehemu ya wewe kukulinda. Ndio ambacho Yanga wanakifanya hivi sasa. Lakini mimi Azepo Mkai, mimi namkubali sana Engineer Hersi Said. Lakini kwenye ule mkutano alivyomthibitisha na kumkubali rais wa TFF Karia, ile ilinipa taswira kwamba haya yanayoendelea na ni muda sasa wa Engineer Hersi kujitokeza mbele ya umma na kukana ile taarifa ambayo aliitoa,
Yes.
Alimsifia kwamba mzee wetu bana amefanya kazi kubwa,
alimsifia. Kwa sababu yani kiufupi bodi ya ligi ni TFF hiyo hiyo, kwa sababu bodi ya ligi ipo chini ya TFF. Sasa kwa hiki kinachoendelea, natamani ajitokeze siku moja azungumze kwamba ile kauli ambayo nilizungumza nilishinikizwa, ilikuwa ni siasa tu pale ili siku ziende.
Inawezekana labda alimkubali yeye binafsi, sio Yanga.
Au anaamua kutengua kauli.
Yule
Sasa alienda pale kwa niaba ya Young Africans, hakwenda kwa sababu
unajua pale
Inawezekana alimkubali yeye mwenyewe binafsi.
yake.
No, unajua katika hali ya kawaida
hapana. Yule ni mwakilishi wa club.
yes, katika hali ya kawaida Mkai,
Yeah. Yes.
tuweke rekodi sawa.
Yes.
Sawa. Disemba 21 mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu kwenye mkutano mkuu wa TFF, yeye ndio alianzisha hoja ya kutaka kiongozi wa TFF Wallace Karia aendelee kuwa kiongozi.
Yeah. Ndio. No. Ndio.
Msimamo ambao uliungwa mkono Na kiongozi wa juu wa Yanga. Sawa.
Ndio.
Sasa inafikirisha kidogo. Unajua opinion yako kwa mfano kwa wanamuziki Mkai, kwa mavazi, kwenye masuala ya mpira.
Ndio.
Leo mimi naweza nikakuuliza Mkai, mchezaji wako bora duniani ni nani? Ukasema Lamine Yamal.
Yeah.
Sawa. Kesho au wiki ijayo tukakuuliza tena, bwana mchezaji wako bora ni nani? Opinion yako ikabadilika, ukatuambia Bukayo Saka.
Naweza kusema Saka. Yes.
Sawa. Perfectly acceptable, kwa sababu kwenye hii dunia tunasema kwamba ni mtu mjinga peke yake ndio hawezi kubadili maoni yake, hasa pale ambapo amekutana na new facts.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo it's perfectly understandable kwamba toka Disemba 21 mpaka mwezi wa 3 ni miezi mitatu imepita hapo.
Yeah.
Sawa. So it's acceptable kwamba huu muda unatosha kwa mtu kubadilisha maoni yake kutoka kumuona Wallace Karia kuwa kiongozi wa maana mpaka kutokuwa na imani yake. Lakini kama unaweza kubadilisha maoni yako namna hii kwa haraka namna hiyo, it means kwamba hata watu ambao unawaongoza pia imani yao kwako inaweza kubadilika hivyo hivyo, sababu nao si binadamu kama wewe.
No. Yeah. Yeah.
That's one. Sawa. Na katika hali ya kawaida mtu yeyote ambaye ana akili sawa sawa, labda yule ambaye hana akili sawa sawa, uta struggle kumconvince kwamba ni mtu ni wewe ambaye 4 months ago ulimuendorse rais akae kwa kipindi kingine cha miaka 4, and then barely 4 months later mtu huyo huyo huna imani naye.
Yeah.
Sawa, lakini tuliache hilo, sio hoja ya msingi hapa.
Lakini hapo hapo pia kamanda, hii hoja tusiichukulie kwa ukubwa sana. Inawezekana nikawa na imani kubwa sana na wewe kamanda kuanzia utawala wako, lakini dakika za lala salama ukaenda ndivyo sivyo, ninaweza nikabadilika.
Tunaachaje kuichukulia kwa ukubwa? Ndio nilichokisema, ndio nilichokisema, ndio nilichokisema.
Naweza nikabadilika nikakosa imani na wewe.
Kama umenisikiliza maoni yangu, ndio nilichokisema.
Ndio.
Lakini tuiache hiyo kauli, sio issue.
Sawa.
Tuiache.
Sasa tupate maneno kidogo.
Sawa, na tukumbushane kuhusiana.
Endelee.
Yes, tuendelee.
Yes, nilikuwa nasema kwamba mimi naamini kabisa kwamba, tena nikinukuu maneno ya ndugu yetu Hans hapa, amesema kwamba Yanga walikaa kwa makini wakaandika barua ile ya peji 167.
Yeah. Yeah.
Ni Yanga wale wale ambao walikaa na kuamua kwenda CAS wakijua kwamba kuna levels hapa chini wamezivuka.
Sasa utaziamini vipi level ambazo unaona zina uonevu?
They are the same people. Sawa. No, no, no worries, tutafika tu, tutafika.
Naam, naam.
Katika hali ya kawaida leo hii mtu yoyote yule anaweza akaamua kutengeneza mazingira kwamba bwana TFF inawabeba Azam FC simply kwa sababu Azam wao ndio broadcaster wao ndio wanatoa udhamini mkubwa, anaweza akaamua kutengeneza hiyo picha.
Yeah.
However, sisi ambao ndio tunaletewa huo ujumbe itakuwa ni juu yetu sasa kwamba tunakubaliana na hiki kitu au hatukubaliani nacho, kwa sababu kwa mfano kama mimi inanishangaza pale ambapo tunaambiwa kwamba Yanga wameandika peji 167, alafu katika hizo peji 167 wameorodhesha matukio kama hayo ya Ateba, sijui Ngoma, lakini kwenye msimu huu kuna dabi ambayo Kayoko aliifaidisha Yanga kwa maamuzi yake, alidinai Simba penalti 4 za wazi. Sawa. Kwenye ligi hii kuna mechi ya Yanga na Coastal Union ambako Baleke alifunga goli ambalo lilikuwa na tashwishi ya offside.
Kuna Baka pia alifunga goli la mkono.
Sawa. Twende taratibu, twende taratibu.
Yeah.
Ni kwenye ligi hii, kwenye mechi ya kombe la FA kati ya Yanga na Songea United, mpira ulitoka, Pacome akampa Duke Abuya assist.
Yeah.
Sawa, ni kosa la mwamuzi hilo ambalo katika hali ya kawaida mwamuzi ya kuona Yanga akafaidika akashinda 2-0, otherwise walitakiwa washinde 1-0 kwa sababu lile alikuwa goli kwa sababu ya hiyo incidents. Sawa, ni ligi hii hii ambayo mpira hukuvuka mstari kwenye mechi dhidi ya Ken Gold. Ni ligi hii ambayo Baka alifunga goli kwa mkono, even though wapo watu wasiojua mpira ambao wana make very cheap arguments, wanakwambia tukio kama hili la goli la mkono la Baka halikuifaidisha direct. Haikuifaidisha vipi wakati timu ilishinda goli
Yeah.
Sasa Jeffo,
5? Twende taratibu. Twende taratibu.
hapo hapo no, nataka ni ku challenge kidogo.
No.
Inawezekana pointi tunayozungumza ni moja, tunakwepana sehemu. Baada ya matukio yote hayo ambayo yalifaidisha Yanga, nini bodi ya ligi walifanya?
Yes. Walitakiwa kufanya nini kwani wao?
Yaani ukiona ujinga kama huu unatokea mfululizo, wewe ndo mtu ambaye unasimamia ligi, unatakiwa kufanya nini?
No, no, no. Katika hali ya kawaida Hans, Mpira sehemu yoyote ile unapochezwa, yani hata leo hii ukirudi kijijini kwenu wewe ukawe refa, wanacheza mechi labda ya mtaa huu dhidi ya mtaa huu, matukio ya incidents ambazo refa alitakiwa aamue hivi akaamua vile hawezi kukosekana.
No. Yeah.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo football iko hivyo.
Mwamuzi ambaye alikubali goli la Baka la mkono alifanywa nini?
Yes. Mimi sijui alifanywa nini.
Bodi ya ligi walitakiwa kufanya nini? Kwa sababu aliwadhulumu wapinzani, hawakuchukua.
Walitakiwa wamchukulie hatua. Si ndo nasema?
Ndio hiyo watu wanakosa imani na bodi ya ligi.
Yes. Ndo na mimi nasema kama Yanga katika hizo peji 167 wameainisha hizi incidents, na nitazirudia tena. Mechi ya dabi ambayo Kayoko alikunywa penalty 4 ambazo dunia nzima iliona, sawa. Mechi ya Songea United ambayo mpira ulitoka nje, Pacome akauingiza ndani, watu wakafunga. Mechi ya Coastal Union ambayo goli la Baleke ilikuwa na tashwishi offside.
Ndio maana
Mechi ya Ken Gold, sawa. Na mechi ambayo Baka 5 different matches.
Sasa hayo makosa
Kama Yanga Hansi, tutafika tu taratibu. Kama Yanga kwenye peji zao 167 wamekumbuka na hizi incidents, sawa. Na ni Yanga wale wale ambao kipa wao aliwahi kudakia mpira ndani, refa akaamua kona. Ni Yanga ile ile ambayo Fiston Mayele alijibamiza na mpira usoni, refa akaamua iwe penalty.
yeah. Okay.
Kwa hiyo kama lengo la Yanga ni kutengeneza picha kwamba Simba anaonewa, wanaweza kufanikiwa, lakini wakae wakijua kwamba hivyo hivyo ambavyo wao wamefanya, nao Simba wanao uwezo wa kucompile hizi incidents tano hizi.
Yeah. Yes.
yani
Ni mimi tu nimezikumbuka top of the head, lakini ziko nyingi zaidi
Hapo
umeona
ya hizi.
Mi nadhani hoja inayozungumzwa ni madudu ambayo
Jefu, unaona Jefu,
Kwa hiyo kama watu wataacha
yanafanywa, haijalishi ni kwa timu gani, japokuwa hao wametaja mifano hiyo ambayo na wao
Jessica,
no, Yanga wao wamefocus kwenye
watakiwa waiweke mifano ambayo inawahusu.
Jessica,
incidents ambazo zimeifaidisha Simba kwa kutengeneza picha kwamba
sasa umo
Wametaja michezo mingine ambayo Simba hajahusika.
hawana imani. Sasa kama kila mtu
Wametaja michezo mingine ambayo Simba hajahusika kwenye mifano ambayo nimeisikia.
Kamanda, tuzo ya mwezi wa 10 imemtaja Simba.
naam.
Wameiweka mifano mingine ambayo Simba hajahusika kwenye hiyo mifano.
Kwa mfano tuzo ya mwezi wa 10 Simba anahusika.
Lakini labda point ni kwamba na wao wangejiweka.
Umetolea mfano wa Gamondi hapo, sawa eh?
Sasa uzuri bado naendelea kuzungumza. Sawa.
Yani no, issue ni nini?
Tuweke time limit pia kwenye kuzungumza,
Okay.
Nilikuwa naelekea kumalizia.
tuhitimishe ndio.
Katika hali ya kawaida
Naam.
tunaposema kwamba Yanga wameandika malalamiko kuwa hawana imani na bodi ya ligi.
Ndio.
Kitu kingine ambacho kina raise curiosity kwenye hii barua yao, sijui kabrasha, sijui tutaita pamphlet la page 167 au kitini tutakiita.
Ndio.
Unakumbuka wakati tunasoma kilikuwa kitini.
Shule sawa.
Timing ya hao malalamiko, sawa, kwa sababu ligi imeanza toka mwezi wa 8.
Yeah.
Sawa, wewe unakuja kulalamika kuhusu incidents za referee leo hii mwezi Mei, unataka nini kifanyike?
Okay. The issue ni nini?
Unasema kwamba huna imani,
Mkai.
The issue ni nini?
unasema huna imani, unasema huna imani na viongozi wa
Kwa mkae.
Yeah. Yeah.
TFF na bodi ya ligi kuanzia mwezi wa 3, lakini umecheza ligi hiyo hiyo toka mwezi wa 8.
Naam.
Issue ni
Asante sana Kamanda Geoffrey pamoja na Hansi Rafael.
Unataka nini kifanyike?
Mmesikika kila mmoja akitoa hoja zake kwa uzuri zaidi na zaidi, na ni mambo haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Nataka nielekee kwa Shirafu Jeyara. Kwa huu msimamo Yanga ambao wanaendelea nao, kwako unaamini wako sahihi na unatamani katika huu msimamo wanaoendelea nao bodi ya ligi na mamlaka nyingine zifanye nini juu ya Yanga kulingana na kanuni pia ambazo zinaliongoza soka letu?
Safi sana Mkai. Kwanza mimi nataka kuelewa kitu kimoja. Sawa eh? Unajua mimi nataka kuelewa kitu kimoja kwanza.
Sasa safi sana, ungempa hata 10,000 basi, sio safi.
Tukitoka kwenye kipindi. Kwanza kitu ambacho nataka kujua, wakati Simba wanagoma kwenda kucheza mechi, walitoa sababu na walitumia kanuni kwamba sisi tunagoma kwenda kucheza huu mchezo, tumenyimwa kutumia uwanja.
Yeah.
Haikuwa tu kwa bahati mbaya, ni fact ambayo ipo. Kama unataka kubishana na kanuni, hilo ni changamoto lingine. Walitumia fact, sawa? Bodi ya ligi walipokuja kusema kwamba hii mechi haipo tena, walikuja kutuambia kwamba kuna kanuni ambazo wamezitumia kuahirisha ule mchezo, kuna mambo ya kiusalama yanatakiwa kuhakiki, si ndio? Kitu cha kwanza ambacho nataka kufahamu, Yanga wanagoma kupeleka timu, wanatumia kanuni ipi? Kwa Kwa sababu hao wote ambao wametoa hoja walitoa kanuni.
Yeah.
Kitu pekee ambacho natakiwa kuwaelewa Yanga pengine ni bodi ya ligi wawaeleze Yanga ambao ni timu B ilitakiwa kuwepo kwamba sababu ambazo zilipelekea kutokucheza mchezo ambao tulihairisha, tumefanya tathmini, tumefanya uchunguzi, tumekuja kugundua kwamba ni hiki hiki mpaka hapa. Baada ya hapo tuje tuangalie. Lakini mimi naona Yanga kuigomea kwenda kucheza ligi, sawa, kwenda kucheza mechi yao ya ligi dhidi ya Mnyama bila kutuambia kwamba wanatumia kanuni ipi. Nadhani hawa viongozi wa Yanga wanatakiwa kuwa too smart. Sawa? Wasituaminishe kwamba bodi ya ligi wanatakiwa kuwa too smart, kamanda, ni smart, unaelewa?
Kwa hiyo sasa hivi hawako smart. Yaani ukisema wanatakiwa kuwa too smart maana yake sasa hivi hawako smart.
Wapitili no, kwa sababu gani? Unapotuaminisha kwamba bodi ya ligi na changamoto to that extent, wakati hiyo bodi ya ligi imekuwa ikikusimamia hiyo muda wote na wanashinda hizo mechi.
Da.
Mimi nakubaliana na wewe Pomkai kwamba kuna hizo changamoto.
Sasa kama unasema bodi ya ligi walitumia kanuni kuahirisha game, afu mwenyekiti wa bodi ya ligi anasema walitumia busara, wewe unapingana na mwenyekiti wa bodi?
Alimwambia nani kwamba alitumia busara?
Alizungumza.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.